Naam, Manzu, agizo hilo lilitoka siku ya Ijumaa, hiyo ni tarehe 18 mwezi Agosti, na hivyo basi kwa mujibu wa maafisa hao wamesema kuwa wao ni Wakenya na wanatii sheria na wanatii mahakama zetu, kwa hivyo watafuata agizo hilo la mahakama, na mgomo ambao ulikuwa uanze kesho tarehe 21, hiyo ni siku ya Jumatatu, hautaanza. Lakini kutathmini zaidi niko naye Bwana Kipkemboi ambaye ni baadhi ya afisa wakuu wa muungano huo wa wafanyikazi wa majani chai. Habari na karibu kwenye KTN News. Tueleze tu zaidi labda ni nini ambacho kilitokea ndio ikafikia hapo mkaamua kuitisha mgomo.
Asante sana, asante sana kwa ajili ya swali hilo. Ningetaka kusema ya kwamba sisi ni wakilishi wa wafanyikazi wa mashamba ya kilimo, yani Agricultural Employers, Agricultural Workers Union, ambayo inawakilisha wafanyikazi kote nchini katika sekta zote, katika sekta ya maua, sekta ya majani chai, sisal na vingine ambayo inahusika na mambo ya kilimo. Mnamo mwaka wa 2014 sisi kama wafanyikazi ambaye ni representative wao ni kwamba tulikuwa na CBA, Collective Bargaining Agreement, ambayo ilikuwa ianze 2014 mpaka 2015 katika sekta yote ya majani chai, sehemu ya kampuni ambayo zinaitwa Unilever, Eastern Produce, Finlay Flowers na KTGA. KTGA ina comprise seven companies ya majani chai, multinational companies ambayo wafanyikazi hawa ambao tunawakilisha hawa wanafanyia kazi. So miaka hiyo ya 2014 2015 tulikuwa na CBA ambayo ilikuwa ikiendelea, alafu ilifika mahali ambaye tulikosana na matajiri kuhusu mambo ya nyongeza ama percentage ambaye wange apply kwa wafanyikazi hawa hiyo miaka yote mbili, lakini kampuni ilikataa na ikapeleka kesi kotini ambayo tumeendelea na hao.